Kwa mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena katika wiki nyingine ya mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka tuangazie kidogo mgogoro unaoendelea baina ya nchi ya Misri na nchi ya Israel. Pamekuwa kidogo kuna mpishano wa maneno baina ya rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi pamoja na waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu. Chimbuko la mgogoro huu ni nini na linatupa indication gani mbele? Nchi ya Misri na nchi ya Israel ni nchi ambazo zina historia ya muda mrefu. Ukiachilia mbali katika miaka yetu ya karibu, eneo la kijiografia la nchi ya Misri na nchi ya Israel toka zamani, takriban miaka 1400 nyuma, lilikuwa ni eneo ambalo lazima liwe connected. Ukiangalia katika dola zote zilizopata kupita Mashariki ya Kati ambazo zilitawala sehemu ya Jerusalem, ilikuwa ni lazima pia uchukue na sehemu ya Misri, kuanzia katika kizama za Caliphate au Khilafa, kuja katika kwa Crusaders, kuja kwa Mamluk, kuja kwa Ottoman, mpaka baadaye kwa Great Britain. Watu wote waliokuwa wakitawala eneo lile walikuwa wakiunganisha sehemu ya Egypt pamoja na sehemu ya Israel au sehemu ya Jerusalem. Hata kama wakati mwingine haikuwa moja kwa moja, lakini walikuwa wanahakikisha kwamba anayekuwepo Misri ni mtu ambaye wanaweza kumcontrol. Kwa hiyo yote anayetaka kucontrol sehemu ya Jerusalem lazima vile vile awe na sehemu ya Misri. Historia hasa inatuonyesha hivyo. Na kwa miaka ya karibuni ushirikiano baina ya nchi ya Misri na nchi ya Israel baada ya makubaliano ya mwaka 1979, ushirikiano umekuwa ni mkubwa sana. Lakini ushirikiano huu unaundwa zaidi au unasimamiwa zaidi na nchi ya Marekani. Na ndio maana beneficiary wakubwa au wafaidika wakubwa wa misaada ya Marekani katika hii dunia, wa kwanza ni nchi ya Israel, wa pili ni nchi ya Misri. Kwa ina maana geographical location jinsi ilivyo, kana kwamba hizi nchi huwa zinategemeana, na yoyote mwenye kunufaika na Israel au mwenye kuinufaisha Israel basi lazima vile vile ainufaishe na Egypt, kwa sababu kwa security purpose ya muda mrefu, ili uweze kucontrol Jerusalem lazima uhakikishe vile vile uwe na sehemu ya Egypt. Kwa hiyo ni nchi ambazo zina uhusiano wa karibu kwa muda mrefu sana. Siku za karibuni kumekuwa kuna tatizo kidogo, majibizano yamekuwa yakitokea hapa na pale baina ya waziri mkuu wa Israel pamoja na rais wa Misri. Mgongano huu au msuguano huu tunautazama hasa ni kwa sababu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ni kana kwamba amekosa option katika mgogoro wake unaoendelea baina ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Vita anayopigana nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas katika eneo la Gaza kitaalamu inajulikana kama asymmetric war. Asymmetric war ni ile vita ambayo inapiganwa baina ya makundi mawili, lakini wanatofautiana moja kwa moja katika tactics, katika zile njia zao na nguvu vile vile wanatofautiana. Kundi la Hamas limewekeza zaidi katika mbinu za kujificha, hususa underground, kwa kujua kwamba hawana nguvu ya moja kwa moja ya kuweza kuwa confront wa Israel. Kitu ambacho kawaida ya vita inavyokuwa asymmetric war, mwenye nguvu huwa lazima afanye vitu vitatu. Jambo la kwanza, lazima afanye clearing, hakikisha kwamba anasafisha, kama ni wale opponents wake au wale wapinzani wake, anahakikisha anawaondoa kabisa. Lakini baada ya hapo huwa anatakiwa afanye governing, atawale ile sehemu. Akishaitawala then anakuja katika third stage ya kurebuild, kuja kujenga vizuri miundombinu na kila kitu. Na mfano huu amefanya Mrusi katika nchi ya Ukraine, amefanya clearing, kisha baada ya hapo akagovern, na kisha baada ya hapo akaanza kufanya kurebuild mazingira ya sehemu ambazo amezikamata. Kwa sehemu ya mgogoro baina ya Israel na Hamas kumekuwa kuna tatizo moja. Sehemu ya clearing ndio sehemu ambayo inaonekana Israeli wanaifanya kwa muda mrefu, ya kupiga mabomu, kuangusha majengo, kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wale maadui wao wanaotokomea katika maeneo hayo. Lakini tatizo linakuja kwamba adui amewekeza zaidi nguvu yake chini. Kwa hiyo hata ukiangusha majengo inawezekana ukawa unampa safe place, unampa sehemu ambayo ni salama zaidi yeye kuendelea kufanya mapambano.
Sasa baada ya stage ya kwanza, kwenye stage ya pili ya kugovern inakuwa ni kitu kigumu, kwa sababu ukisema uingize jeshi kubwa kwa ajili ya kufanya ile governing, wale wanakuwa ni kana kwamba wanaenda kuwindwa, kwa sababu wale opponents wao wanatoka katika mashimo, wana hunt down, wanawashambulia, then baada ya hapo wanakwenda tena wanajificha. Kwa hiyo hii stage ya pili inakuwa ni stage ngumu, haiwezi kufikiwa. Na stage ya pili unapokuwa hauwezi kuifikia, maana yake na stage ya tatu vile vile kurebuild inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo kana kwamba inaonekana stage ya kwanza ya ku clear, kuharibu, kufanya nini ni illogical, it's a nonsense. Sasa Waisrael wanaona kwamba njia pekee ya kuweza kuepukana na hili tatizo la kwamba tunashindwa kumanage kwa sababu hawa jamaa wanajificha, wanakuja wanashambulia, then wanapotea, ni kuhakikisha tuna coordinate, tunashirikiana na Waarabu, kwa sababu Hamas hawawezi kumshambulia Mwarabu. Kwa hiyo the best way ni sisi kushirikiana na Egypt, kushirikiana na Misri. Kwa hivyo kinachofanywa na Israeli sasa hivi ni kutengeneza mgogoro, kutengeneza mgogoro ambao utailazimisha Misri iweze kukubaliana kushirikiana na Israel katika swala la usalama katika sehemu ya Rafa, na baadaye inawezekana ikaingia Gaza, kwa sababu nchi zote za Kiarabu zimekataa kufanya doria ya mle ndani ya Gaza. Na kwa nini Misri wanakataa kushiriki katika hili? Misri wanakataa kwa sababu cha kwanza, katika makubaliano yaliyofanyika mwaka 2005 yanayojulikana kama Philadelphia Accord, hayaipi credit Misri kukava sehemu ya ndani ya Rafa. Sehemu ya ndani ya Rafa kulingana na makubaliano inatakiwa iwe covered na Palestina Authority, ile ya kina Mahmoud Abbas. Wao wanatakiwa wasimamie sehemu ya Rafa. Misri wao wanatakiwa tu waishie nje ya Rafa. Kwa hivyo utakapokubali kuingia kwenye makubaliano na Israel, maana yake unaifanya ile Palestina iparalyze, na ni kitu ambacho Waarabu hawawezi kukubali, kwa sababu Waarabu wanachohitaji wao pawepo na two states na authority yenye kutambulika kimataifa hasa ni Palestina Authority. Kwa hivyo utakapotaka kushirikiana baina ya Misri na Egypt na ya Misri na Israel washirikiane, maana yake mmedeclare kuidissolve ile Palestina Authority. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza ambayo Misri hawakubali, hawezi kukubali kushirikiana na Israeli kwa namna yoyote, kwa sababu Israeli imeingia mle ndani ili yatengeneze tatizo kwamba vitu haviingii. Kwa hivyo ili vitu viingie ni lazima tukubaliane, mimi yani Israel na Misri wakubaliane ili kuweza kuruhusu pia zile aids ziweze kuingia, jambo ambalo Misri yeye halikubali. Lakini vile vile Misri wana Central Security Council, wana mamlaka yao ya kiusalama ambayo ina principle moja. Katika principle ambayo imekuwa inherited kwa muda mrefu, Misri hairuhusiwi kuingia au kujihusisha na migogoro ya ndani ya Gaza, kwa sababu Misri itakapokubali kubeba ile migogoro ya ndani ya Gaza, matokeo yake ni kwamba Israel atapata loophole ya kusababisha tatizo la kuwaswaga wa Palestina kuja maeneo ya Sinai, maeneo ambayo kwa makubaliano ya mwaka 79 yaliifanya Israel iachie ile maeneo baada ya kuwa wameyashika kwa muda fulani. Kwa hivyo ina maana ili Israel ipate njia ya kuwaswaga hawa wa Palestina, kuwatoa sehemu ya Gaza wawapeleke Misri, ni iwapo tu Misri itakubali kuingia kwenye makubaliano na Israel kwamba watashirikiana kucontrol masuala ya usalama ndani ya Gaza, kitu ambacho Misri hicho kitu hawawezi kukikubali kwa sababu ya principle zao jinsi ilivyo. Kwa hivyo mgogoro unaoendelea hivi sasa ni kwamba Misri inashurutishwa nyuma ya pazia na mtoa misaada mkubwa Marekani akubaliane na Israel, na Israel wanachokifanya ni kuilaumu Misri kwamba Misri ndio sababu ya vitu kuto kuingia ndani ya Israel, pamoja na kwamba ziko njia nyingi za vitu kuingia. Kwa mfano kuna Kerem Shalom upande wa kusini ambayo inapatikana upande wa Israel, ukiachilia hiyo Rafa yenyewe, na sasa hivi imetengenezwa tena, kuna kama sehemu ya dharura imetengenezwa na Marekani baharini ambayo inaingia Netzarim.
Corridor ambayo inaruhusu chakula kiweze, pamoja na kwamba chakula sio kingi. Kwa hivyo sasa mgogoro huu unachoonyesha ni kwamba moja kwa moja nchi ya Israel imekosa option, na kama Misri wataendelea na standing ya namna hii, maana yake joto litazidi kuwa kubwa zaidi kwa Benjamin Netanyahu. Lakini baadhi ya observers wengine wanaona kana kwamba Marekani anacheza two sides. Wakati huo anaonekana kwamba anaisupport Israel, lakini wakati huo pia nyuma ya pazia kana kwamba anampa maelekezo Abdel Fattah el-Sisi kwamba hapo uliposhika usiache kupashika, ili kuweza kumbana zaidi Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ndogo ya observation ambayo tuliona kwamba tunaweza tukaishare kwenu kulingana na hali ya sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea kwa hivi sasa baina ya nchi ya Israel pamoja na nchi ya Misri. Nikukaribishe tena katika muda mwingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Naitwa Maulid Ali Mnukwa. Uwe na muda mwema.